Tukufu.
Naomba ukija unakuwa umejiandaa vizuri.
Kwa majina anaitwa Neema Juma, anatokea Mandu B.
Ulikuwa na shida gani?
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii kanisaidia. Mimi nilibeba mimba ya mwanangu, nimekaa na mimba karibia mwaka mzima,
Mwaka mzima mimba.
ndiyo bila kujifungua. Ila namshukuru kuna mdada ambaye ni jirani yangu alinichukua siku ya tarehe 11 tukaja naye hapa kwenye partner. Nilivyotoka hapa nikaenda nikaumwa uchungu, nikaenda kujifungua salama bila operation.
Pigia Yesu makofi.
Namshukuru Mungu.
Mimba iliyokaa mwaka mzima imefanyaje? Imeachia. Amen. Umezaa mtoto aina gani?
Nimezaa mtoto wa kike na anaitwa Ana.
Ana. Kwa hiyo hii mimba ilikaa miezi mingapi?
Nimekaa na mimba miezi 12.
12 mimba.
Ndiyo, nikaenda Bugando kupimwa, nikaambiwa nitafanyiwa operation, siwezi nikajifungua salama.
Hiyo ni
Ila nilivyokuja hapa na huyo jirani yangu, siku hiyo nilikuwa nimekaa pale, ukawa unahubiri, nikashtukia roho inanishika, nikaruka juu. Nilivyoruka juu ile natoka tu hapa uchungu ukanishika, nikaenda akanikorogea chumvi na maji nikanywa.
ukakorogewa chumvi na maji ukanywa.
Baadaye akampigia simu mwalimu Elisha akanitamkia neno, akaniambia na kutamkia neno ukifika hospitali tu, yani ile unakanyaga tu mguu utajifungua bila operation.
Na ukajifungua.
Na nikajifungua bila operation, namshukuru Mungu.
Pigie Yesu makofi ya kumalizia mwaka. Mimba imekaa miezi mingapi? 12. Ni kama mimba vile ya mimba ya nini? Ya punda au mimba ya tembo. Unaona? Miezi 12 mimba haitoki. Lakini baada ya kukanyaga mahali hapa kuombewa, haleluya, anasema alikorogiwa nini? Chumvi na maji. Niye amesema usiukasirike kwa sababu kuna mtu amefunguka. Haleluya. Usichukie kwa sababu kuna mtu amepona. Haleluya. Na anasema ametabiriwa na kiongozi wa kanisa. Hata nashukuru Mungu utumie hata watoto wangu wa kiroho. Kwa sababu unapozaa utarajie kuna watu wana karama zao. Unapozaa ujue kuna watu wana upako nao. Na ufurahie wanapoinuka. Wewe mbona ufurahi sasa watu wanapoinuka? Sema amina. Bwana Yesu akulinde sana. Wewe na Ana, Mungu akubariki na akuwe katika hekima na maarifa. Maadui wasimuone tena kwa jina la Yesu. Sema amina. Usikae kimya, nenda kawashuhudia wengine habari njema za wokovu. Amen. Sadaka shukurani. Ndio Yesu akasema mmepewa bure, toeni bure. Ingekuwa tunalipishana hapa, hii haitoshi. Wale ambao mnalipisha watu mkome kwa jina la Yesu. Sema amen.